Kwa majina naitwa Mwajabu Mvungi, ni hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Longido. Siku ya leo tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2023 ni siku ya sheria nchini, ambayo kiujumla ni siku ambayo inaashiria kuanza kwa mwaka mpya wa mahakama. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi katika kukuza uchumi endelevu, wajibu wa mahakama na wadau. Kama kauli yetu mbiu inavyojieleza, inasisitiza kuwepo na utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi, ambalo ni jambo la kwanza kabisa kwa mashauri mbalimbali ya madai ambayo yanahitaji usuluhishi, lakini pia mashauri mengine madogo madogo ya jinai ambayo pia yanahitaji usuluhishi pasipo na kufika mahakamani. Na sisi kama wana Longido au mahakama ya Longido tunawashauri wakazi wa wilaya hii ya Longido wapende kusuluhisha migogoro yao, kwa sababu hii ni jamii ya kifugaji, ina migogoro mingi ya ardhi, lakini pia ina migogoro midogo midogo ya kuhitilafiana kauli, na wao kwa utaratibu wao wana malaigwanani wao ambao wanahimiza kuwepo na swala zima la usuluhishi wa migogoro. Kwa hiyo ni vyema wakasuluhisha migogoro yao, na sisi tumeweza kutembelea maeneo mbalimbali ya wilaya hii katika wiki ya sheria, tukatoa elimu kwa wananchi na wadau mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini wameelewa ni migogoro gani ambayo inapaswa kutatuliwa kwa njia ya usuluhishi na migogoro gani ambayo haipaswi kutatuliwa kwa njia ya usuluhishi, ikiwemo ndoa za utotoni, kubaka, kulawiti, lakini kuwapa mimba wanafunzi na kuozesha watoto wadogo ni migogoro isiyotakiwa kusuluhishwa. Lakini migogoro midogo ya kibiashara, mikataba na kuhitilafiana kauli ndiyo inayopaswa kusuluhishwa kwa njia ya usuluhishi. Kwa hiyo ni wito wetu, mimi kama hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Longido, kwa wananchi kwamba wahakikishe kwamba wanatafuta haki zao, lakini huwezi kutafuta haki bila kuifahamu. Kwa hiyo wapate nafasi ya kujua haki zao, na ukishajua haki yako utajua namna na taratibu ya kuifuata.
Jina langu naitwa Alais Olemengarana, ni mkurugenzi wa shirika linaloitwa Wasaidizi wa Kisheria wilaya ya Longido. Leo tupo hapa mahakamani tukisherehekea siku ya sheria nchini na ambapo imefanyika katika viwanja vya mahakama wilaya ya Longido. Siku hii ina maudhui maalum usuluhisha migogoro katika kukuza uchumi. Nasi tumeshiriki kama shirika tukiwa na maudhui kwamba tunahitaji mahali palipo na amani, tunahitaji mahali palipo na haki. Haki inapokuwepo, amani inakuwepo na maendeleo yanakuwepo. Migogoro, mikwaruzano ya katika familia kumbe inaweza kusuluhishwa nje ya mahakama. Migogoro mbalimbali inaweza kusuluhishwa nje ya mahakama. Mahakama iwe ni sehemu ya mwisho kukimbilia mara baada ya kushindwa katika kupata suluhisho katika hatua za mwanzo. Kesi zinazostahili kusuluhishwa katika jamii isaidie kusuluhishwa ili kuondosha mlindikano wa makesi au mashauri mbalimbali mahakamani ambao pengine ingesuluhishwa katika hatua za mwanzo. Kesi zile muhimu ambazo za jinai ndizo ambazo zinaweza kusema kwamba hazihitaji usuluhishi, lazima ziingie kwenye njia na sheria. Kwa ajili hiyo basi, na sisi tunaunga mkono kwamba umuhimu wa utatuzi wa migogoro kupitia njia ya usuluhishi ni njia mbadala ambayo ingeweza kusaidia jamii kupunguza kero zinazozikabili. Aidha iwe katika level ya kijiji, level ya kanisa, jamii, tunaweza kusuluhisha mambo mbalimbali katika hatua hizo.
Kwa majina naitwa Teresia Kashuma, ni mwananchi wa kijiji cha Longido, kata ya Longido, tarafa ya Longido na wilaya ya Longido. Leo katika maadhimisho haya ya sikukuu siku ya sheria duniani, tumekuja kwa ajili ya kujifunza mambo mengi. Kwanza tulikuwa hatujui haki inapatikanaje, lakini baada ya kuja hapa mahakamani tumeona kwamba haki inapatikanaje, na haki ni msingi wa kila kitu, kwa sababu bila haki hakuna kinachoendelea katika nchi yetu. Pia tumejifunza kwamba kupata mdhamana ni sheria ya kila mtu. Mtu yoyote ana haki ya kupata dhamana. Tumejifunza pia kwamba kuna mambo mengi ambayo yanatendeka huko mitaani, lakini pia kumbe tunaweza tukafanya usuluhishi bila kuleta watu mahakamani, tukatatua matatizo yetu bila kufikisha mahakamani ili kuipunguzia mahakama mrundikano wa makesi.